Kuna hii nilisikia kwenye gazeti wanasema kwamba rais afunga mipaka ya kutoka Tanzania kwenda Kenya, kutoka Kenya kwenda Tanzania. Sasa unahisi ile mipaka aliyoifunga hiyo mipaka kwamba ilikuwa inakula sana panya au inaathiri nini hiyo mipaka mpaka anaamua kuifunga na alikamataje? Hebu unaweza ukanisaidia hapo?
Hapo kwa kweli hapo hujaelewa bado.
Nieleweshe mdogo wangu, wewe si una akili?
Unaona? Hapo alipomaanisha amefunga mipaka, ani wa huku wa huku, wa kule wa kule.
Yani paka wanakula sana panya au wanakula mazao?
Achana na mapaka wa kuwafuga. Mipaka yani kumaanisha hapa Tanzania
Yani ile mipaka mikubwa mikubwa ile. Ndio maana hawajasema kwamba rais afunga paka, amesema afunga mipaka, ina maana mikubwa ile.
ni nchi afunga yani agawa yani hivi kama unavyoona Tanzania na Msumbiji. Tufanye hivyo Tanzania na Msumbiji. Watanzania wavuki kwenda Tanzania, Watanzania wavuki kwenda Msumbiji na Msumbiji wavuki kwenda Tanzania. Hadi pale wamefunga mipaka. Watanzania wa Tanzania, Wasumbiji wa Msumbiji.
Sasa unahisi hiyo mipaka hiyo imefungwaje? Na kamba au sijaelewa bado, yani mipaka gani?
Hiyo haijafunga kwa kamba.
Nyau au?
Ila hiyo hapo hiyo. Yaani tuweze tukasema
Nieleweshe, nielewe vizuri kwa sababu rais afunga mipaka.
kuna mipaka ya kufugwa.
Na kuna mipaka ambayo inatembea tembea yenyewe.
Sikiliza. Hiyo yote ipo. Kuna mipaka ya kufugwa na kuna mipaka ya kwa kama unaona hii barabara hii. Hii barabara kuna ng'ambo ile kule na hii hapa hii. Unaona? Kwa maana watu hapa wanakatisha wanavuka naenda kule na kule wanakuja huku.
Papili.
Tunaweza tukasema hapa wa huku wa huku, wa kule wa kule. Hakuna kukatisha mwenzake kupita hapa. Kitu kama hicho.
Kitu kama kiko wapi?
Kama ninavyokuelezea.
Sijaelewa, yani mipaka ni nini? Unajua unanichanganya.
Du.
Hiyo kweli baba, mpaka umo kuna kichwa. Mipaka ni nini? Mipaka sawa, paka wanafuga.
Wewe kuelewa utakuwa mtihani.
Narudia. Wewe nieleweshe vizuri basi labda.
Au labda itakuwa sijakuelewa kwa uzuri. Hebu rudia tena.
Yani haya. Unakuta nimeona kuna gazeti wameandika hivi, rais afunga mipaka. Yaani wa Kenya hamna kuja Tanzania, wa Tanzania hamna kwenda Kenya. Ina maana ile mipaka ndio ilikuwa inazuia watu wasiende. Sijaelewa sasa hiyo mipaka ni mipaka gani?
Sasa hapo sasa ndo nimekuelewa. Hapo ushasema rais afunga mipaka. Watanzania wa Tanzania, wa Kenya wa Kenya.
Yani mipaka ilikuwa inazurura ovyo au?
Unaona? Sasa sikiliza. Hapo maana ushasema Watanzania wa Tanzania, wa Kenya wa Kenya. Unaona? Yaani maana yake Mkenya asiende Tanzania na Watanzania asiende Kenya.
Sasa hiyo mipaka inaingiliana vipi na kutoka Tanzania kwenda Kenya, Kenya Tanzania? Hiyo mipaka paka inafungwa, yani imekosa nini? Ndio nataka nijue hapo.
Hiyo mipaka itakuwa kuna kitu fulani hivi kimefanyika. Mfano kama Tanzania, kama kuna tunaweza tukasema kuna jambo fulani limetokezea. Unaona? Na tunaweza tukasema au huko Kenya kuna jambo limetokezea huko ambalo sio mzuri.
Ndio ikawaje?
Unaona? Ndio maana akasema Tanzania asivuke mtu kwenda Kenya na Wakenya asivuke mtu kwenda Tanzania. Ndio maana akasema amefunga mipaka.
Wamefunga
Mipaka. Achana na mipaka hii nyau nyau inayotembea tembea, achana nayo.
Kwa hiyo hii ni mipaka. Hii inayolia nyao ni mipaka. Na ile iliyopo huko sasa nayo ni minini? Hapo ndio unaponichanganya ujue.
Yote tunaweza kusema yote ni mipaka. Lakini kuna mipaka miwili hapo imetofautishana. Kuna wakutembea na kuna kuganisha kule kule wa huku wa huku.
Basi basi basi.